Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, ni msanii aka Babu wa TikTok. Nilipata adhabu kupitia BASATA na nilipokea. Leo nashukuru niko Dodoma wizarani. Naishukuru serikali, naishukuru Wizara ya Utamaduni, waziri na naibu wake wameniita kusikiliza rufaa yangu na nashukuru kabisa imeenda vizuri, nimepunguziwa adhabu. Kuanzia leo niko huru na nimepewa wiki 2 kulipa faini ambayo imeongezwa kiwango, imefika milioni 5. Naomba radhi kwa Watanzania wote na hata nchi za nje na majirani wanaoongea lugha yetu ya Kiswahili waliokuazika. Kuanzia leo Babu wa TikTok naahidi kuja vingine kabisa, nitakuwa kioo cha jamii. Wasanii, mimi kama mtu mzima nimefikia kuadhibiwa kiasi hicho. Jamani, tuwe makini sana katika kuiongoza mila na desturi za Kitanzania.
Mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio msimamizi mkuu wa sekta ya sanaa, sekta hiyo anaisimamia yeye, tumesikiliza rufaa kutoka kwa Bwana Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok. Kimsingi katika rufaa yake amekiri kosa na kuomba kupunguziwa adhabu. Lakini pia tumesikiliza upande wa BASATA, wameelezea ni kwa nini walitoa adhabu walioitoa, kwa sababu ya ukiukwaji wa maadili. Kwa hiyo picha jongefu ambayo ilitumwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha BASATA, kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, ikaongezwa kifungu cha 15A kubwa, inampa Mheshimiwa Waziri mamlaka ya kusikiliza rufaa na kutoa maamuzi, ama kukubaliana na maamuzi ya mwanzo, ama kuongeza adhabu, ama kupunguza adhabu, ama kufuta kabisa adhabu. Baada ya kusikiliza pande zote mbili na kushauriana na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndiye msimamizi mkuu wa sekta ya sanaa, tumeona moja, ni kweli kosa lilitendeka na adhabu ikatolewa. Lakini baada ya kupokea maelezo ya kukiri kosa na kuomba msamaha na kujiridhisha kwamba Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok amejutia kosa lake, unamuona kabisa kwamba amejutia kosa lake. Kujutia hakufuti kosa, lakini kunaonyesha uungwana wa mtu ambaye katenda kosa. Hivyo tumekuja na uamuzi ufuatao. Moja, kwenye swala la fine, ilikuwa faini ya shilingi milioni 3, tumeongeza fine mpaka shilingi milioni 5. Pili, ilikuwa kufungiwa miezi 6, tumepunguza adhabu hiyo ya kufungiwa. Adhabu yake ya kufungiwa inaisha leo. Tatu, ile faini ya milioni 5 inabidi ilipwe ndani ya siku 14 kuanzia leo, ndani ya siku 14. Nne, inabidi Bwana Seif Kasim Kisauji almaarufu Babu wa TikTok aombe msamaha. Tengeneze clip, waandishi wa habari wako hapa, aombe msamaha kwa sababu ameikosea jamii. Kikubwa tulichozingatia, ndio maana tumepunguza muda wake wa kufungiwa, tumezingatia kwamba kwake yeye sanaa ni ajira, ndio ambaye anamuweka mjini. Sisi hatutaki ahame mjini, tunataka aendelee kubaki mjini.
Lakini hatutaki tuadhibu watu wengine wanayemgusa kwa karibu. Kwa kuwa yeye ni msanii na content creator, ameajiri watu wengine pia kumfanyia kazi hiyo ya content creation, lakini ana familia inayomtegemea. Ndio maana tumesema adhabu ya kufungiwa inaishia leo, lakini natakiwa faini tumeongeza ili ajue kwamba katenda kosa, ili ajue kama katenda kosa, na atakapolipa ile faini inamkumbusha kwamba asirudie kosa, sababu lazima mfuko utoboke kidogo. Lakini muhimu zaidi, ndani ya siku 14 au amelipa na aombe radhi kwa jamii. Uamuzi huu umesomwa kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo kikubwa A kifungu kidogo cha 3 ambacho kinatoa mamlaka kwa waziri kufanya maamuzi kama hayo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.